Assalamu alaikum guys, karibuni sana katika channel yangu. Katika video ya leo guys, ni video ya collaboration na nitafanya collaboration na Rania's Kitchen. Na katika channel ya Rania's Kitchen atatufunza jinsi ya kupika bajia za kunde kama mnavyoona kwenye screen. Na katika channel yangu guys, nitaonyesha jinsi ya kupika bajia za viazi. Nitaacha link ya Rania's Kitchen kwenye description box, usisahau kuangalia. Kwa mahitaji yetu ya leo guys, utahitaji viazi kiasi ambayo mwenyewe unapenda. Pia utahitaji majani ya dania au giligilani, utahitaji chumvi, kitunguu saumu, pia utahitaji unga wa dengu na maji. Katika step ya kwanza guys, utavikata viazi vyako kama mnavyoona, slices nyembamba kama hivyo. Kwa vile viazi hatuchemshi kwanza, yani tunapika tu moja kwa moja. Kisha guys, utaandaa mchanganyiko wako wa unga. Nitaweka unga wangu wa dengu, nilitumia kama kikombe kimoja na robo hivi. Kisha step inayofuata nafuatia kwa kuweka chumvi yangu. Nitaweka chumvi kijiko kimoja kidogo. Kisha nitaweka kitunguu saumu yangu, kitunguu saumu iliyopondwa nimeweka kama hivyo. Kisha guys, nitaanza kuweka maji kwenye mchanganyiko wangu na nitachanganya kama mnavyoona. Unatakiwa ukoroge mchanganyiko wako mpaka upate yani mchanganyiko mzuri, yani kama hivyo mnavyoona, usiwe mwepesi sana na pia usiwe mzito sana. Kisha nitafuatia kwa kuweka majani yangu ya dania kama mnavyoona, na nitachanganya pamoja na ule mchanganyiko wangu. Mchanganyiko wako unatakiwa uwe kama hivyo guys. Na step inayofuata ni kuchoma bajia zetu. Hakikisha mafuta yako yamepata moto vizuri, lakini moto wako hakikisha sio mkubwa sana, uwe tu wa katikati. Ukiwa moto mkubwa sana, bajia hazitaiva kwa ndani, zitakauka tu kwa juu. Na hapa guys, bajia zetu zimeiva na nitatoa kwenye mafuta. Utaendelea na ile ile process mpaka utakapomaliza kupika bajia zako. Ni rahisi sana guys, na ni mapishi ya haraka haraka, haichukui muda.
Hapa guys, nimemaliza kupika bajia zangu kama mnavyoona zimekuwa kama hivyo. I hope mmependa hii video. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Can you see everything that I said was happening? Or are you still carefree to the beat that you don't know?